فوق فوق على بعد علوا ألحان السعاد، نلنا كلنا مبتغانا من بعد جد وجهد.
فوق فوق على بعد علوا ألحان السعاد، نلنا كلنا مبتغانا من بعد جد وجهد. قولوا ما شاء الله ما شاء الله عن نجاح ومن وصل له، باركوا وزيدوا التهاني لعيدنا هاليوم طله.
قولوا ما شاء الله ما شاء الله
عن نجاح ومن وصل له،
باركوا وزيدوا التهاني عيدنا هاليوم طله. قولوا ما شاء الله ما شاء الله
عن نجاح ومن وصل له،
باركوا وزيدوا التهاني
عيدنا هاليوم طله.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu wana Tawfiq, kamati ya Tawfiq, staff wa Tawfiq, wanafunzi dufaa ya kwanza ya Tawfiq, karibuni tena katika uwanja huu wa Tawfiq katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tukiwepo pamoja na wageni wetu ambapo nadhani waliahidi na wamekuja kutimiza ahadi zao. Kwa hivyo kwanza kabisa tukianza hafla ndogo kama hii, tutaanza na kusomewa Qur'an tukufu na mwanafunzi Abdul Bast Muhammad Al-Busaidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم.
الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين إلى يوم الدين. Naam, nataraji pia wanafunzi, mgeni wetu Madam Aisha, kwa jambo lilikuwa ni la ghafla, tumepata idadi kubwa ya wanafunzi, japo wengine kwa taarifa niliyoipata kwamba wapo safarini, lakini alhamdulillah hudhuri iliyokuwepo ni nadhani imezidi 80% ya wanafunzi ambao wamekalia mtihani wa taifa. Kuendesha programu inayofuata nitamwachia, kwa sababu tumekutana hapa kwa masala ya mazima ya academic, nitamwachia Mr. Edwin kama academic teacher endeleze ratiba ya hafla hii.
Naam, wageni wetu, baadhi ya wazazi, wanafunzi na walimu, hamjambo. Kwa hivyo karibuni kwa hafla hii fupi, na tutaenda moja kwa moja kwa speeches na tutaanza na mwalimu mkuu. Head teacher, karibu.
Our guests of the Aisha, BOM, colleagues, wanafunzi watarajiwa wa kidato cha kwanza, assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Let me take this opportunity to thank the Almighty God, Allah, for giving us good health and sound minds from the beginning of the academic year 2021 to date. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. We have all the right on earth to thank the Almighty Allah for the brilliant performance. This is our first year, the first lot, the pioneers of this institution. They made us to be very proud. We are happy for you, boys and girls. Really, really happy for you, boys and girls. All of us, we managed as a team, as a family. Being our first year, katika miaka yote ambayo nimefundisha a candidate class, I can recall three good schools. Precious Twins Academy, I was the head from the year 2003 up to 2013. The first lot kufanya KCPE, we didn't manage to get or to register 400 marks. The highest managed to score 380. Then the following years, that is when we started registering 400 plus. Madina Muslim School, Kikambala, I was there as the deputy. First lot, the pioneers of that school. That was the year 2015. The highest didn't manage to get 400. Anfal Muslim Integrated School, Bamburi, being the head. First lot, hatupata 400. It is only in this school that the Almighty Allah has answered our prayers. Waliofunga wamefunga, wakupiga tahajjud wamepiga tahajjud, praying day and night, all of us, sincerely speaking, our prayers was answered. Getting a 400 is not an easy task. We have to sweat plasma instead of sweating sweat. But as a team, as a family, we managed, all of us. Abdul Basit made us to be very proud. We are happy for you. Sasa kuchukua muda mwingi because time is against us. Nitakuwa na utovu wa nidhamu if I can fail to appreciate our donor, because the structures which are speaking volume, very alluring, very captivating. The bursary to our orphans from needy families, to our fast learners. Lazima turudishe shukran za dhati kwa donor wetu Jamia Istiqama Foundation. Tunasema shukran kupitia kwa the CEO Sheikh Zahir Khalifa Al-Alawi. Tunasema Mungu awabariki, Mungu aibariki Anfal, Amen Tawfiq, na tuendelee kama tulivyoanza. I think one of the representative of the Aisha, you are here with us. You have seen our results. I gave you our hard copies. The boys, the girls, the way they have performed. As I told you earlier, it was a journey and a half. You gave me your email. You told me that we should be communicating. I failed to do so because I was so much committed, moving up and down, pushing for these results that made us to be here today. We are here to celebrate. I presume you are very happy, my dear, for the good results. Thank you. To our board of management, mimi pia nasema shukran kwa jitihada zenu, kwa kujumuika nasi kutatua matatizo ya hapa na pale. Were it not for your cooperation, I don't think if we could be here today. Some of us would be just out of Malindi because it was our prayer that we should perform. It was our prayer. We promised the BOM. We promised our parents. Kwa hivyo kama mambo yangalikuwa kinyume, basi nafikiri some of us hatungalikuwa na uso. Lakini alhamdulillah, God is not a sleeping God. Kurauka to be here at 5:30, I mean 5:20, very early in the morning, it is not an easy task. My colleagues, naongea na nyinyi, nawavulia kofia. Thank you very much for your cooperation. We managed as a team. Being a team player, being a committed employee of Tawfiq Muslim Academy, umejituma, nikajituma, as a team, we managed. That's why we are here today. We want to recognize you that you are a teacher and a half. We want to honor you that you are a teacher plus. We want to crown you today, you as a teacher, a class 8 teacher. We managed. Alhamdulillah. To our candidates, you are no longer candidates. Kama nilivyosema awali, nyinyi ni watarajiwa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Waswahili wanasema mtoto msikivu haambiwi mchana kutwa, na mtoto akibebwa hutazama kisogo cha mamaye. We are your parents. We as teachers, we are your parents. We also know the science of parenting. That's why we are here today, because we managed. We managed. Kwa hivyo wakati unapotoka hapa, getting that calling letter to join any school, we are sending you there as our ambassador. We are sending you there as our marketing officer. Go there and present us. Go there and market us. Let them know that there's a school, a school with a title. Not only the structures, but in terms of performance, we are also there. Go there with the same spirit. Go there the way you used to conduct yourself here. It should be twice, thrice, because it is a prayer that after those 4 years, we like to get good news that we're all going to join any college, to join university, and further your studies. That is our sincere hope and belief that we have baked you properly. You are not half-baked. The results you got here, the results that were registered here, they are genuine. There were no acrobatic games, no cheating, no leakage.
We don't hear a case that one of you is being referred back because you have failed to meet with their standards in high school. Go there with the same spirit. Go there and work hard. Go there and double your efforts. We are with you. You are going there with our blessings. We do believe you are going to be a person with a title ages to come. In short, you managed because we managed. We are here because you are there. Without much ado, thank you very much. Have a blessed day. May Allah bless Tawfiq. May Allah bless all of us. Thank you.
We can give him a better clap. Let's warm our hands, please. Yeah? Mwalimu ameongea vizuri, si ndio? He has spoken words of wisdom. Tutayarisha makofi kidogo. Warm your hands. Let's flower them a little bit. Haya, tumpatie makofi moja, mbili, tatu. Vizuri. Now we tunaendelea vizuri. Tunaenda kwenye awamu ya kufuata. That is on the management now. Tamkaribisha Bwana Chairman, kisha atachukua pale, atatupatia mwelekeo. Karibu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni furaha kubwa leo ya sisi kukutana hapa, ikiwa madhumuni ni kufurahia na kusherehekea matokeo yaliyofanywa na watoto wetu. Alhamdulillah, matokeo yalikuwa mazuri sana, na yote ni kama mlivyosikia, ni juhudi kubwa ya walimu wetu pamoja na sisi Board of Management, na tumefanya kazi kubwa sana kwa hakika. Tangu Madam Aisha ulipoondoka, basi huku tulikaza kamba sisi. Alhamdulillah, tumefanya vizuri na tulikaa na walimu wetu tukawapa motisha na tukajitambulisha, wakaijua Board of Management ndio hii kwamba iko pamoja na wao, na vile vile tukakaa na walimu wale wa standard 8 tukawaambia tunataka, tukawekea target pia kwamba tunataka mtupe target kwamba watoto kwa kila subject watapata marks gani. Na alhamdulillah matokeo ni mazuri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu pia mpaka wale last, wale wa chini kabisa watatu pia yale matokeo yao si mabaya sana, ni mazuri. Alhamdulillah, hapo tumepiga hatua kubwa, ikiwa ndio mara yetu ya kwanza Tawfiq, na kama vile shairi linavyosema, uzuri mwema nyumbani si uzuri wa mlango, wala si wa dirishani uliopambwa kwa mbingo, uzuri ni ulo ndani, ndipo liwapo ni jengo. Nyumba njema si mlango, funguo ungie ndani. Kwa hivyo kama wakati wa nyuma teacher alisema matokeo yetu tunataka yawe sawa na jengo letu, na alhamdulillah kama jengo linavyoonekana zuri, sio uzuri wa jengo tu na mlango na dirisha, basi mpaka leo tumeingia ndani na tumeona kwamba kweli kuna mambo mazuri ndani, matokeo ni mazuri alhamdulillah. Hapo tumepiga hatua. Beti mwingine anasema elimu ndio mwangaza ya dunia na akhera, daima hupati giza wala jambo la izara, duniani utang'ara na akhera utangia. Hapo beti inamaanisha kwamba elimu ndio mwangaza, kwamba utang'ara duniani. Kwa hivyo ni hii secular education ambayo umesoma itawang'arisha hapa duniani kwa yale mahitaji ya kilimwengu. Na religious education ndio huko utang'ara akhera, kila ukifata utakapofanya mazuri yanayomridhisha Mtume wetu Muhammad na Mwenyezi Mungu, basi huko akhera na wewe utang'ara. Kwa hivyo tunawashukuru wanafunzi kwa jitihada zenu, tunawashukuru walimu, teacher na board yangu of management kwa jitihada zetu ambazo tumefanya, na kubwa nawasisitiza kama alivyosema Teacher kwamba nyinyi sasa mnakwenda secondary. Kwa hivyo kitu ambacho nawasisitiza, yale mafundisho ya dini ambayo mmepata hapa msiyawache, mwatilie mkazo vile vile, muhakikishe mnaswali, mnasoma, mnafanya kila lile ambalo linastahiki kulingana na mafundisho ya dini yetu. Kwa hivyo sio kwenda secondary basi hayo ukawacha. Kwa hivyo nawasisitiza Qur'an msome, msiwache, na yote yanayohitajika kufanywa kulingana na mafundisho ya dini muwe mtayatekeleza. Na sina zaidi ya kuendelea. Vile vile natoa shukurani kwa mgeni wetu, alhamdulillah, kama walivyo promise kwamba tutawazawadia watoto, hilo wamekuja wamelitekeleza, na ilikuwa ni nia yetu sisi tufanye sherehe kubwa, tualike wazazi na wageni tofauti tofauti, na ilikuwa ni nia yetu pia sisi tuialike jumuiya ya Istiqama ilete representative hapa, lakini alhamdulillah Mungu ameleta khairi, amekuja Madam Aisha hapa kwa hija wa haja. Na hivyo ingawa hii sherehe imekuwa fupi kulingana na wakati ulivyosonga, maana ni mwezi wa Ramadhani, skuli zinafungulia 25, bado Ramadhani ipo, watoto watasoma one week, baada ya one week sikukuu, baada ya sikukuu nyinyi tayari mnakwenda secondary school, hakuna time. Ya serikali vile ilivyosongesha mambo haitaki kupoteza wakati. Kwa hivyo alhamdulillah, nawashukuru nyote, walimu, wanafunzi, board of management, manager wetu kwa jitihada yake Al-Akh Muhammad Amud, mzee wetu Sefu hapa. Alhamdulillah, alikuwa na wasiwasi mkubwa sana, yuko Nairobi, lakini saa yote tukiwasiliana kwa simu, imekuwa hamu yake kubwa, ataka kuona tumepata matokeo mazuri, na alhamdulillah tumefaulu. Teacher wetu vile vile na Madam Aisha, tunakushukuru kwa kuja kwako, na vile vile jumuiya ya Istiqama tunatoa shukurani. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri na baraka, awatilie baraka, muzidi kuendeleza harakati za taalimu na mambo mengine inshallah. Wassalamu alaikum. Nafikiri program sasa iliyofika bila kuchelewesha ni kutoa zawadi kwa wanafunzi wetu.
Tutamkaribisha Madam Aisha pia naye atupatie jambo, kisha tutaenda pale. Tumpigie makofi tafadhali.
Do I have to use this? What is this? Ah, okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kwanza lazima tumshukuru Allah kwa kila kitu, kwa sababu sisi sote hatuna uwezo kutokamana na lile jina lenyewe linalosema Taufik. It is Taufik min Allah. Kila kitu ni mpaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwanza na kwanza ni Allah wa kushukuriwa na nyote. Kwa hivyo nashukuru sana the board of directors, nashukuru the board of directors, head teacher, teachers, parents in absentia, and all the students, plus the sub-staff. Subordinate staff also should not be forgotten. They play the part. The one who was also supplying food to you guys also should be thanked. The patrons, the matrons, thank you very much, and may Allah bless you all. You did it. Students, you did it. Because you can take a horse to the river, but you can never force it to drink water. You were supported, but credit to you all. Congratulations. Mine, I'll just go to analyze the results very briefly. That it is an excellent performance. Being a teacher, I know it's not easy to give 75 mean score. A mean score of 75% for beginners. These are the pioneers, or let's say the flag bearers, the first batch of Tawfiq Muslim Academy. Congratulations, and may Allah bless you. You are position 3 in the whole of Malindi sub-county. You are number 5, position 5 in the whole of Kilifi sub-county. I'm talking on terms of academic, so mostly I will just go through to tell you exactly how I managed to analyze the results very quickly.
356. This was not the beginning. When I came here, when you just had your exams, I think you had, there was the opening exam, okay, and there was also midterm. From that one, you were in 60s. And the target or the goal was 65, but you went beyond. So imagine you were performing from 60 and you went up to 75. Congratulations. I would only like to tell you, probably you were inspired by someone, maybe from your family or from any leaders that you saw, oh, that person I'm going to be, he's going to be an example of me or what, okay? Keep it up. At the same time, I just want to advise you that the sky is the limit. Education is like an ocean, all right? So this is your just first hurdle. When you say first hurdle, we say it's the first stepping stone. You still have a ladder to go. So this is 8 for 4. So you've completed 8. You need another 4, and you need another 4. You get my point? So what you need to do is please grease your elbows. 291, that is the least performed person. This is 58%. So if you imagine that you performed 58%, we don't call you the last. In other schools, maybe you are the first. So don't say that, oh, you know, mi ndo nimeshika mkia. No, you didn't shika mkia. Still, you are leading somewhere, and you still have qualities of leadership. So all in all, congratulations. And we came here just to give you a token. Ahadi ni lazima itimizwe. Kwa hivyo tumekuja kutimiza, na inshallah pengine wazazi, board tayari, walimu, or maybe there will be another also gathering. This one was an abrupt one, and thank you for a very good attendance. God bless you all. Shukran, jazakallah khair. Ahsan. And keep praying for Sheikh Zahar. Eh? His situation is not good. He's still in the hospital. Inshallah Mwenyezi Mungu atampa taufiki ya Rabbi na atakuwa na afya yake kama alivyokuwa. Okay? Ahsantum, jazakallah khair.
Give a good clap. Another clap, please. Piga makofi vizuri. Now, at this juncture, I also want to welcome the manager, at least to have a word, alafu tutaendelea kuanzia hapo. Makofi kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa hapa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, kwa kulishajiisha jambo ambalo kwamba aliyotumilizwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam la taalim, akiambiwa kwanza kabisa iqra, na sisi vile vile tuko hapa kushajiisha katika jambo la taalim. Leo tukiwa hapa tumekusanyika kwa furaha yetu ya matokeo yetu ya mtihani wetu wa kitaifa kwa mara yetu ya kwanza, na alhamdulillah tukaweza kufaulu, na yote haya ni bidii za kila pande. Tukimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa shukran zake kwa kutuwezesha na kututakabalia dua zetu. Wafadhili wetu waliokuwa wakituombea wa hapa na hata nje ya nchi walikuwa na hamu kubwa, na dua zao Mwenyezi Mungu amezitakabali. Inshallah Mwenyezi Mungu na wao atawajazi kila la kheri inshallah. Pili ni kushukuru Jamiatul Istiqama na wafadhili wengine wote. Kwa hakika Jamiatul Istiqama wametufadhili na wanatusaidia kwa taalim, si kwa majenzi tu peke yake ambayo kwamba tumeona tumejengewa na wao, lakini mpaka kwa taalim. Wao wako tayari kutuona academic ya watoto wanaendelea kwa kupata mafunzo bora katika maisha yao. Wao pia wanafadhili, wanatusaidia katika kusomesha mayatima, kusomesha wasiojiweza, na hata wale ambao kwamba ni bright wametuweza kutuangalia, kutusudia na kuweza kufaulisha hapa. Tukitoa salamu zetu tuwaambia Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri inshallah. Sitataka tena kutawilisha kwa kirefu kwa sababu ya wakati wa adhana umekaribia, Na vile vile tuko katika hali ya saumu, tuko tayari kufungua saumu na tumeambiwa tufanye haraka haraka kufanya nini? Kufuturu na tucheleweshe daku inshallah. Kwa hivyo sitotaka kuchukua wakati mrefu, nafikiri labda mzee tutakuzungumza kidogo. No? Nimkaribishe mzee wetu Amisefu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi si mzungumzi mimi, wala sijui kuzungumza, lakini amezungumza maneno mengi mazuri mazuri hapa. Headmaster amewapa ujumbe mzuri mkubwa sana. Ni nyinyi sasa huku mwendako mtuletee sifa. Msingi mwenyewe mwatoka wapi? Nafikiri hapa kuna wengi ambao wameanza tokea KG1, si ndio? Si ndio? Mko hapa tangu nasari? Ah, muko. Mshafahamu. Nyingi mwatoka hapa nasari. Sasa ni nyinyi mwenda mkatutolee ujumbe na muzidi kufanya bidii. Hii hapa haitoshi. Huku mtakwenda mkasome zaidi na zaidi na zaidi. Mshafahamu? Lakini msingi mlitoka hapa. Na nyinyi wenyewe mtakuja kueleza baadaye mimi nilisoma skuli gani, utakapokuwa engineer, utakapokuwa pilot, utakapokuwa professor, utakapokuwa doctor, mtakuwa hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huwa normally zile protocol kubwa zikizungumzwa huwa mitingi imevunjwa. Samahani sana mgeni wa heshima. Normally mgeni wa heshima akizungumza hotuba yake huwa imemaliza kila kitu. Lakini nimelazimishwa ama nimeshurutishwa niseme kitu kidogo. Mimi nataka kuwapatia tu wasia wangu kidogo kwa wanangu, wanake nyinyi wote ni wanangu, pengine wengine ni wajukuu zangu. Now you've umemaliza stage ya kwanza kama mgeni wa heshima alivyotuambia. Now there is another stage ambayo ni secondary, and then you go to university. Na huko university pia nako kuna stage. You take another degree and then you go and have a PhD and then we have professor from you. Ukiangalia hivi naona maprofesa hapa wanakuja. Kwa sababu hili jumba litataka maprofesa baadaye. Sisi tumelianzisha, lakini baadaye kutatakana wasomi ndio waweze kuliendesha vizuri. Sawa sawa. Kwa hivyo huku tulikuwa tunafanya, kuna wale wengine wako na guessing power, A B C D, unasema 1 2 3 4, mwisho unaweka B. Sasa pengine hiyo imekupitisha. Lakini kule huwa hakuna hizo. Kule you have to understand your teacher, you have to understand the topic and the subject. Sasa ujijenge, ukienda huko uelewe ile topic yazungumza nini, kwa sababu hakuna ABCD huko. You write conclusion na what you want to say in a topic. Sasa kama vile mzee Sefu amesema, muende mujenge jina. Useme hawa watoto kweli walijengwa huko nyuma. Kuna shule nilikuwa nikisponsor bursary kwa watoto wao wale wanaofanya vizuri. Unfortunately hao watoto wote wanarudi. They come back, wanaanza kujoin tahadhibu sijui nani nani. Na ukisikia story wanasema tumbo, ulcer, lakini si hiyo. Ni ile wameenda hawawezi tena ile kuunderstand, washazoea ile ABCD. Ha? Na kuna wengine huwa wanatolewa wale invigilator kule katika station zao, walimu wanaingia kusaidia wale wanafunzi. Hao wanafunzi wote walirudi. So we don't want that to happen in Tawfiq. Mkienda huko musirudi. And make sure you choose a school which is a university school. Usije ukachoose school ambayo si university, kwa sababu wale markers pia wanaangalia ile challenge ya ile shule. Wanaangalia, hii mazee si mchezo. Nikiweka hapa blunder, hawa watakuja wote huku. Kwa hivyo you choose a school where it take you to university. Sasa mimi nataka nyote muwe maprofesa. Ili muje mtupatie mazito. Unajua kule bara maprofesa ni watu wakubwa sana. Akiingia namna hii watu wote wanasimama. Ni huku kwetu tu pwani ndio profesa au nani profesa wewe na ukae ukatulia. But they are very good, yani ni watu ambao ni wasomi wanakuwa respected. Ni maskola hao. Sasa kwa hivyo bidii ianze sasa, eh? Tuanze bidii leo. Kuna zawadi, mtapawa zawadi nono nono, msherehekee, lakini huko mbele mziweke kwa investment ya education. Msende mkanunua mabuibui, eh? Buy story books, Buy a book which it will make you understand a topic. Msije mkasema leo sikukuu basi zote pwa. Eh? To invest kidogo, tule lakini kidogo to invest kwa education. Kuna wale wa China wanasema if you want to invest in 100 years, you educate people. Ukiwa unataka kuinvest in 100 years, basi ni usomeshe watu. Ndio mzee wangu huyu Sef amechukua hiyo mawaidha. Ningekuwa tumepata watu 10 kama wewe mzee Sef, hii Malindi ingebadilika. Huyu mzee mumshukuru sana. Ha? Yuko Nairobi ana mgonjwa lakini halali afikiria nyinyi. Hata leo hapa amelia hapa, nyinyi hamkumuona. Kwa zile furaha vile mmemfurahisha, ile bidii aliyoiona mmemfurahisha. Na vile mmemfurahisha mzee Sefu, na nyinyi pia mtafurahi nyote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa, sasa sawa, tutoe zawadi kwanza pale director msaidie. Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kurefusha tena, inshallah tutapeana zawadi kwa wanafunzi wetu inshallah. Na zawadi za kwanza ambazo kwamba tutazitoa ni za wale wanafunzi waliopata A au na A minus. Katika kila somo ambalo kwamba uliopata A na A minus, basi una zawadi yake na bahasha yako pale ndani inshallah. Kwa hivyo nitamkaribisha Ukhti Aisha inshallah tufungulie ukurasa huu kama mgeni wetu wa heshima kutoa zawadi hizi. Naam.
This is your effort for participating, sawa? Wewe hata kama ulipata A lakini ulifanya, sawa? Inshallah, inshallah. Hawezi mwana mama ashachukua za Jelani. How many more? How many more? Sorry. Umemaliza hapo? Umepata? Yote umepata? Inshallah baba hii leo tutakununulia PhD. Okay?
Aisha Ahmed.
Namesake, eh?
Fatma Marjan. Absent.
Hakuna mzazi ama mtu aweza kumchukulia mwalimu wake? Who was the class teacher? Okay, please the class teacher take it.
Ayman Abdul Malik.
Oh, Ayman.
Ayman Abdul Malik. Saleh Said. Said Abdul Latif.
Certificate or a present. You shake hand with your right hand and you receive it with the left. Even your certificate, okay? God bless you.
Fatima Muhammad Abdullahi.
مبروك ألف مبروك حبيبتي، ما شاء الله. Congrats.
Ahmed Said Omar. Asia Haitham. Fatma Abubakar. Asia Haitham. Fahad Fahmi. Zahor Sharif. Noon Said. Abdul Hafidh Mansur Hamud. Abeid Mohammed.
Be your own master. I like it, eh?
Hafidh Khalid.
Hafidh, eh?
Salma Yasir.
Check your name.
Fatma Saishe. Jailan Abdullahi.
Jailan mamake atakuja kuchukua, sio?
Abdi Hakim Ibrahim Omar.
Okay, Jailan atachukua ya Jailan, eh? Huyu Jailan.
Imran Pali.
Wazazi bwana, pia sisi tunawashukuru sana, eh? Njoo njoo. Bila nyinyi hatuwezi.
Fatma Yasir. Salam. Fatma Yasir. Musab Saleh Ali Muhdhar. Musab Salim Badai ama nani?
Fatma, eh?
Abdulaziz ndio mchukue Musab ya Badai.
Huyu nani?
Fatma Yasir. Musab Saleh Musab.
Musab. Tumie mwenyewe bwana aone mwenyewe.
Musab Saleh Salim Badai. Ali Muhdhar. Anisa Muhdhar. Farhia Yusuf Majid. Fatma Saif. Najla Sadat. Yusra Abubakar.
Buy something, eh?
Yusra.
Keep it for the Krayas.
Najla Sadat, Yusra Abubakar.
Of your choice.
Fatma Saif. Yusra. Salha Renson. Fatma Khalid. Sumeya Ahmed.
This is Salha.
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 Then Fatma Khalid and Sumeya Ahmed.
Salha, eh?
We have the best prize. And also the prize, and we're going to give them cash.
Am I allowed to ask my husband to help? Okay, please enjoy the please.
2,500. 2,500. Number two is Aisha Ahmed with 399 marks. Getting 2,000. Number three, they are tied.
Ayman Abdul Hakim and Fatma Marjan. They are getting 1,500. And Fatma Marjan. And then these are tied, then there's no number 4. Number 5 is Swale Said. 5. Naam. So twende na walimu, sio? And this is their prize. We are starting with our head teacher, Mr. Hassan. And the ones we are giving them, they are only class 8 teachers, inshallah. Followed by Mr. Edwin Wanjala, the senior teacher of the school. Class 8 boys and teacher for social study and English, Mr. Festus Ouma. Oh, Mr. Juma, the subject teacher for English, class 8 girls. Mr. Shadrach Magona, class 8 mathematics teacher.
Maths teacher.
Mr. Shadrach is a mathematics teacher.
Oh, wonderful. And who got an A in maths?
Mr. Hamaton Kitsao, Kiswahili teacher.
Wow. Excellent.
Mr. Mohammed Saleh, an Islamic religious IRE. And Mr. Evarestas, mathematics teacher, class 8.
There go our teachers.
Madam Zaitun, the deputy head teacher. Mr. Edwin, the senior teacher. Inshallah, watoto wa darasa letu la 8 wafadhili, walimu, tulikuweko na wakiwa boarding hapa, na walikuwa na Ustadh Isa Abdallah pamoja na Matron Zainab Said, na mpishi alikuwa akiwapikia chakula cha asubuhi na cha usiku, Madam Aisha, pia na wao tutawazawadia inshallah. Al-Akh Isa Abdallah Nasr. Matron Zainab kwa kazi nzuri inshallah. Na Miss Aisha.
Shukran Abi Saif, shukran, jazakallah khair. Ahsant.
Inshallah tuwashukuru hawa Ustadh Isa, Madam Zainab na Ukhti Aisha kwa kipindi chote cha muda wa miezi 6 kwa kazi nzuri waliofanya, tukawa na salama na utulivu bila ya
مبروك Muhammad. Yes,
Inshallah.
تستاهل.
اللهم اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم اشفه أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم إنا نسأله العافية، اللهم إنا نسأله له عافية. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. نعيده بالله وقدرته من شر ما يجد ويحاذر. نعيده بالله وقدرته من شر ما يجد ويحاذر. نعيده بالله وقدرته من شر ما يجد ويحاذر. اللهم اشفه أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم إنا نسألك خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارفع عنه مرضه، اللهم ارفع عنه مرضه، اللهم خفف عليه ما عنده من الأمراض يا رب العالمين، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. وبفضل سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nasema ningemkaribisha chama la awali maasisha hapa. Tafadhali nayo pate zawadi yako, chama ndio pate zawadi yako. Na inshallah kwa sasa kuna msafishaji anaona, nafikiri mkiingia skuli hapo unaona skuli ya ng'ara, saa zote iko safi, wajiona mwenyewe ukitazama chini. Hii yote ni usimamizi na wenzake tukapatia Bena inshallah, na wengine inshallah tutawaangalia wale wasaidizi wake.